Bwana, unajua mimi nashangaaga sana watu wanaambia wewe Dotto ungesoma sijui ingekuwaje. Hivi kimfano nyewe wasomi, mimi ningekuwa darasani kama nyie. Kimfano ningekuwa nasomea nini yani labda? Hebu niambie wewe, nyie si mnafahamu, mnajua kumgundua mtu mawazo yake na fikra zake. Hivi ningekuwa nasomea nini kimfano ningekuwa chuo au nina masters au mnasema nina H nini HPD? Hivi ningekuwa mtu gani labda kimfano? Ningekuwa naongoza nini labda nyie wasomi? Hebu nitajieni. Maana mnakuwa kama mna akili. Wewe ningekuwa kama wewe, ningekuwa wewe ungepata nini? Mbona wewe una elimu hujafanikisha? Acheni ujinga. Na ndio maana wasomi wengi mnapendaga kununua hivi ICT kwa sababu akili hamna. Na ndio maana mimi mtu nikimwona anatembelea ICT namuona mwoga na maisha. Sawa, namuona yani I make sense, I need you. Sawa, cockroaches popular some people. Sijui umenielewa. Yaani ambaye mtu bado. Sawa, kwa hiyo huwezi kunishauri chochote mtu yote anayotembelea ICT. Kwangu mimi huwezi kunipa ushauri wowote. Kwa sababu ushauri wako wa kwanza umewahi some people I need you, some people some day umekimbilia ICT. Sasa utakuja kunipa ushauri gani? Ha? Utakuja kunipa ushauri gani? Kama mawazo yako tu umepata bumu lako la chuo umekimbilia ICT. Utakuja kunielewesha nini? Hamna akili nyo wasomi. Na ndio maana mimi sijasoma. Sawa, si jump jump no position who are you some people they cockroach face very day good nice. Mimi hapa. Acha bwana washamba nyinyi wasomi. Acheni mnajidai mnavimba. Yaani wewe ukishamka ukiweka peni hapo unaona umemaliza dunia. Yaani unaiamini sana peni kuliko akili. Acheni bwana. Unaweza ukawa umepewa elimu akili hauna. Unaweza ukawa elimu hauna lakini una akili, ndio sisi hapa. International Dictionary some people they conviction na kumbukumbu zote za kidunia hapa. Hichi kichwa unakiona kina nywele timtimu. Shamba. Nenda kalilie bumu kwa kapige kelele. Jenga taifa, acha maneno maneno. Unaweza ukawa una elimu lakini watu wakahamasisha kwa kusikiliza kwenye jamii. Elimu yako, maneno yako, je, watu unaowaambia watayanunua? Na mimi sio kwa na elimu, maneno yangu nitawaambia watu watayanunua? Tuweke hapo mizani. Wewe mwenye elimu maneno yako yatanunulika au mimi sina elimu maneno yangu yataanza kununulika mapema? Twende kazi mtandaoni. Acha ujinga wewe, heshimu watu. Eti wewe nimesoma, umesomea nini? Umesomea njaa. Mimi naona umesomea njaa iwe ngumu duniani. Yaani elimu yako umegundua njaa itakuwa ngumu duniani. Good night, bye bye. Nakwenda benki na sijasoma, napelekwa benki. Ananiendesha huyu kichogo, hana elimu huyu. Kasoma sana ule ananiendesha, ananipeleka benki. Tulia utagonga, angalia mbele. Ananipeleka benki, ukasoma huyu, lakini sasa hivi ananipeleka mimi benki. Mwenyezi Mungu jala jalali, usionekane hivyo hivyo toba mja wetu. Ananipeleka benki huyu. Wewe una masters eh? Au una HPD? Ana HPD, sio HPD. Ah, shikamoo.
Habari vipi mwana?
Salama, karibu sana.
Salama. Habari za harakati tu bwana.
Karibu sana mzee, karibu sana.
Kazi endelea ile. Kazi endelea. Kweli kweli. Asante bwana.
Baba, shikamoo, karibuni sana mama, wazee wangu.
Salama kuona tena.
Jamani, poleni sana. Poleni na safari, poleni na safari jamani. Bi mkubwa, shikamoo.
Asante. Asante.
Poleni na safari.
Asante.
Jamani, mambo ndio yameiva Kizimkazi Festival.
Eh bwana.
Ndio tunakwenda juu clouds huko. Wazee wangu hapa wametoka Zanzibar wamekuja kwa kazi hiyo tu.
Kabisa. Kabisa.
Si unajua hatuna jambo dogo eh?
Huyo ndo balozi wa tamasha jamani. Balozi yule
Jamani, tamasha limechangamka mje Kizimkazi Festival. Si unajua jambo hili liko mama eh?
balozi wa tamasha huyo.
Kwa hiyo sio jambo dogo. Na wazazi unaona wametoka mbali Zanzibar.
Kabisa.
Jamani, poleni na uchovu.
Asante sana bwana.
Poleni sana wazazi wangu.
Nasikia kazi inaendelea vizuri sana.
Wewe unataka Lumia kununua chassis namba, bora ununue Lumia hii hapa. Ina kila kitu hii hapa. Yaani ukienda kununua chassis namba na ukija hapa unarudi hapa kwa Dotto Magari hii hapa. Milioni 18 maongezi staki. Hii hapa Lumia mpya, Lumia rangi pendwa, ina tinted kote nimeipiga baibui. Hii hata uwe na nani akuoni, hata mtu fudenke unampita miguuni kwenye kichogo. Yaani ukishampita unamng'onga. Hii hapa 18 tu maongezi staki. Hii hapa Lumia. Yaani hapa ni kuondoka, ina service na kila kitu. Gari hii hapa Lumia safi, milioni 18 tu. Hii hapa gari inampendeza mtu yoyote, awe mwanadada awe mwanaume. Hii hapa gari ndani pana, hata kibonge ananunua, hata kibonge awe kama mbuyu anatumia hii gari. Milioni 18 tu, Lumia imenyoka. Hii hapa rangi pendwa. Hii hapa. Oya mwanangu, niko bize, niko bize. Milioni 18 Lumia hii hapa. Hii hapa milioni 18, rangi ile ile. Rangi ile ile ya upande wa pili nyeusi. Unaweza kumnunulia taa wala hii hapa. Hii hata wala unampa, huna hata majonzi wala stress. Hii hapa nimemaliza. Nilinunua Dubai ndio imekuja jana na ndege ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Hii hapa. Milioni 10.
Milioni 10.
Milioni 10. Hii hapa. Kwa hiyo maisha ni maendeleo.
Hatari.
Kila mtu ana maisha yake. Mwingine anataka kununua mbuzi afuge, mwingine anataka kununua kasuku afuge, mwingine anataka kuwekeza tu biashara akanunue mitumba afungue fremu. Mimi fremu zangu, maisha yangu ndo haya, nyumba zangu ndo hizi.
Kwa mambo
Kwani mtu asojenga akifa azikwi jamani?
Naomba kuuliza.
Sisa alikuwa anakuambia hapa haziki kama unanyoa.
Ah, sijui kweli. Basi mimi nitakuwa wa kwanza.
Sasa hivi naona zipo nne Doto mkononi. Moja hiyo umetuambia milioni 10 umenunua.
Nyingi sana, nyingi.
Jumla zote zina cost kama shilingi ngapi?
Acha bwana, utawatia watu tamaa bure. Si unajua binadamu riziki mwanzo wa chuki. Huwezi kumwambia mtu uzito wa riziki zako unazozipata hata siku moja.
Ukatwe kiganja bure.
Yenyewe nimeongea nimeteleza tu, haitakiwi. Sema sasa sinajiamini hapa ipo bwana. Njoo nikuzalilisha utambae na miguu. Hata wewe madini haya nitakosaje? Kweli ulinzi nakosaje wa mtu? Madini yote haya, hela ninazotembea nazo, akili nilizokuwa nazo. Akili zenyewe inabidi nilindwe, maana nina akili sana. Kwa hiyo inabidi nilindwe, nipewe ulinzi. Yaani licha ya madhahabu sijui hela, hizi zenyewe akili zinahitaji ulinzi, nilindwe.
Pete ya milioni 10 na nyumba ni ya urithi.
Na make sense some people. Mdogo wangu, acha tu hivi vitu havitaki, hata hesabu zake hapa huna calculator. Hesabu zake ni nyingi mno. Ni nyingi mno, calculator huna.
Ndio mtu anaweza akasema umevaa milioni 50 alafu una nyumba ya urithi tu, una kiwanja.
Ndio maana nikakwambia kila mtu na madhehebu yake. Sawa, wewe unaweza ukaamua kuwa na komwe, mwingine asiwe kuwa na komwe. Mwingine anaweza kaamua kuwa na hivyo, kila mtu mwingine akafuga nguruwe, mwingine asifuge nguruwe akafuga bata. Kwa mimi asilimali yangu, uwekezaji wangu ndio huu madini.
Madini.
Madini haya. Sijui unanielewa hivi, unajua jina madini?
Unaelewa? Madini.
Unajua jina madini?
Madini ni utajiri.
Basi. Basi. Kwa hiyo kuwa na mabati yako kama Isa, magari yako sijui nini, mimi zangu madini tu.
Madini.
Basi ufalme huu nimemaliza. Yaani huu ni ufalme.